Mambo.
Poa, mambo.
Ya, kwa majina anaitwa Mr. Shetani. Na sikufichi bibie, baada ya kukuona tu mimi moyo wangu kiukweli nimeridhika kuwa na wewe yani. Kwa hiyo kama itawezekana, yani Mwenyezi Mungu kama utanikubalia ombi langu, mimi nasema utakuwa umepata mwanamume bora sana, kwa sababu nina vigezo vyote. Kiuhalisia bibie, nikwambie kitu. Hapo unavyoniona mimi sijawahi kuwa na mwanamke. Yaani kiumbe kinachoitwa mwanamke mimi sijawahi kuwa nacho. Yaani wewe ndio utakuwa wa kwanza unanifundisha hayo maswala.
Sasa wewe hujawahi kuwa na mwanamke. Mimi nakupeleka wapi? Una geti? Ushai kwenda gesti? Tunaenda wapi?
Ah, sikiliza. Kuna hii guest hapa nyuma hapa.
Ai, hapo kwenye kunguni.
Hii hapa ina kunguni hapa?
Ah, subutu.
Sasa nikwambie kitu. Kuna guest fulani hivi iko hapa Maweni, unaingia ndani ndani kidogo hapa.
Ai babu, pale vitanda vyao vina kelele babu.
Ah, sasa sikiliza bibi, nikwambie kitu. Kama pale kuna kelele pale, kuna guest moja iko Mwananyamala. Mwananyamala unajua wapi?
Eh?
Ukiingia pale unashuka stendi tu, ukisha kwa stendi yani kwa nyuma yake kidogo, sema imekaa position nzuri kishenzi. Yani ile pale ina full AC, ina kila kitu. Alafu sasa kuna wanaweka ile TV lenyewe bonge la TV. Yani unakaa pale mna enjoy. Alafu wahudumu wake sasa wanaleta mule mule vinywaji ndani kila kitu.
Hadi yuko unapajua? Ah, we kiboko.
Mimi si ndo mambo yangu hayo.
Oh, mshenzi wewe.
Hapa nimesahau.